In other news, a 4-year-old boy from Asa village in Tana Delta sub-county, that's in Tana River County, who got lost in Tsavo East National Park last year, has been adopted by a sponsor who has committed to educate him. Baby Ayub Hamed made news last year after he was rescued from the park after 6 days of disappearance. According to his father, Ahmed Abdi Salah, his son Ayub Hamed was playing at the homestead at a time when herders were driving the cattle out to graze. After looking for him in the village in vain, Salah notified the area chief, who mounted a search. The search would, however, take 6 days in the wilderness before the boy was rescued. When journalists visited the village during a relief food distribution exercise, Salah agreed to hand over his son to the Garsen MP Ali Wario.
Huyu mtoto wanamfuata. So pindi alipokosekana ikawa usiku umeingia. So watu walipoanza kufuata hiyo nyao yake, hiyo nyao ikapotezwa na mvua. So kupotezwa tu na mvua, hiyo nyao ikakosekana kabisa, na kulikuwa na manyasi hiyo wakati. So haikupatikana hiyo nyao, ikawa siku ya pili tukatumana ndege kutoka, tukaomba ndege kutoka kwa shirika ya Shedrick.
Watoto tu walipotea wawili. Shida ya hapa, angalia jua vile inawaka ndugu yangu. Saa hii mtoto akitoweka tu kidogo tu hivi, baada ya masaa machache, masaa mawili matatu, mtoto anaaga. Watoto wawili tu waliaga juzi hivi, waliaga tu kwa sababu walitoweka, wakawa wamepotea, hawajui manyumba yao iko wapi. Vijana wawili walikufa baada ya masaa machache tu, kutafutwa, kufuatwa nyao zao, zilitafutwa, walitafuta tafuta, wamepatikana maiti, sababu jua ni kali. Alafu sehemu zenyewe hakuna maji ya kutosha ya hapa na pale.
Unaona mtoto tulikuwa naye hapo alipotea wiki moja bila ya chakula na maji. Mungu amemhifadhi mpaka tukapata ile ndege ya kusearch, amepatikana karibu na Hola, ile umbali ya kilomita zaidi ya 80, na Mungu amehifadhi huyo mtoto. Mimi kama wale wazazi wangeniruhusu ni wangenipatia huyo mtoto nikae naye nipeleke shule mimi. Nasikia? Nipatie mimi ni.